Unaangalia Juu Media.
Asante sana Mheshimiwa, hizo zilizozinduliwa sasa hivi ndio hiyo mpango mkakati wa mahakama kwa miaka 5 pamoja na Code of Conduct and Ethics.
Endelea, endelea.
Sasa nakukaribisha.
Napenda kutoa pongezi kwa ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho hayo ya siku ya sheria isemayo mazingira bora ya kazi, maadili, uwazi na uweledi hurahisisha upatikanaji wa haki, huvutia uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kauli mbiu hii inaonyesha ni jinsi gani mnavyohusisha jukumu lenu la usimamizi wa utoaji haki na ukuaji wa uchumi wa taifa. Inaonyesha pia ni jinsi gani mahakama na taasisi nyingine za sheria zinavyotilia maanani uchumi wa nchi katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tunapaswa kufahamu kuwa hivi sasa nchini mwetu kumekuwa na ongezeko la wawekezaji ambao wamewekeza katika sekta mbalimbali zikiwemo za ujenzi wa mahoteli, viwanda na miradi mingine ya kiuchumi. Aidha, serikali inatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati. Utekelezaji wa miradi hiyo lazima uende sambamba na kuwepo kwa mifumo mizuri ya upatikanaji wa haki kwa haraka, kwa uwazi na kwa ubora wa hali ya juu. Mwekezaji yeyote huvutika kuwekeza kwenye nchi ambayo mifumo yake ya upatikanaji wa haki ina sifa hizo. Katika eneo hili la upatikanaji wa haki kwa haraka, serikali inasisitiza sana juu ya matumizi ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro, yaani Alternative Dispute Resolution Mechanism, kwani hurahisisha utatuzi wa mashauri kwa haraka. Hivi sasa tayari serikali imeshaanza mchakato wa kuandaa rasimu ya sheria ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Hivyo kupitia hadhara hii nahimiza taasisi husika za sheria kuhakikisha kuwa mchakato wote wa uundaaji wa sheria hiyo unakamilika ili sheria hiyo ianze kazi ndani ya mwaka huu wa 2024.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.